Wakili Paul Kisabo amemwandikia barua mkuu wa jeshi la polisi IGP wa Tanzania akitaka majibu juu ya upelelezi wa kupatikana kwa Deusdedith Soka, Jacob Mlai na Frank Mbise waliotekwa. Kisabo amesema kuwa barua hiyo aliyowasilisha Februari 7, 2025 ilipokelewa rasmi na ofisi ya IGP Februari 10, 2025. Wakili huyo anataka ufafanuzi wa utekelezaji wa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo ililitaka jeshi la polisi kufanya upelelezi wa kutafuta watu hao. Ikumbukwe kwamba Agosti 22, 2024, nikiwa wakili wa Deusdedith Soka nilifungua shauri la jinai namba 23998 kudai kuwa Soka, Jacob Mlai na Frank Mbise waachiliwe huru baada ya kutekwa, amesema Kisabo. Kwa mujibu wa wakili huyo, Agosti 28, 2024, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam iliwaagiza polisi kufanya upelelezi wa kuwatafuta watu hao, lakini hadi sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu utekelezaji wa uamuzi huo. Sasa ni zaidi ya miezi 5 bila taarifa yoyote rasmi kuhusu utekelezaji wa hukumu ya Mahakama Kuu. Maamuzi ya Mahakama Kuu ni lazima yatekelezwe kikamilifu, na kwa mujibu wa sheria ya Tanzania ni kosa kuto kutekeleza maamuzi ya mahakama, amesema Kisabo. Hadi sasa jeshi la polisi halijatoa tamko rasmi kuhusu hatua iliyofikiwa katika upelelezi wa sakata hilo. Sasa amepokea mkuu wa jeshi la polisi kuhusiana na swala zima la Deusdedith Soka ambaye amekuwa akiuliziwa na wanaharakati mbalimbali. Tulimuona juzi kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mahinyila, kiongozi wa vijana wa Chadema Bavicha, Mahinyila pia alimuulizia Deusdedith Soka kwamba hivi sasa yuko wapi. Alikuwa akimuuliza mzee Wasira alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Sasa maswali ndo kama hivyo, na wakili wa Soka ameibuka akiuliza sasa yuko wapi na jeshi la polisi limefikia wapi, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna taarifa ambayo imesemwa.